Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imeweza kuwekwa katika eneo hili, hii ishara kwamba na ripoti hii namaliza natamatisha ripoti yangu.
Ndio, na sisi hapa tunaangalia hapa kupitia kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, tunaona pia mwili ukielekea hapa
Video. Ndio.
hapa moja kwa moja, na tunaona watu wakiwa wamesimama, ndio, na tayari kwa mwili kuweza kuingia hapa moja kwa moja.
Ndio.
Na tunaona jinsi gani sasa ibada inavyokwenda kuanza hapa moja kwa moja.
Kuanza, ndio. Kweli kabisa, gari lililobeba mwili wake ndio hilo tunaliona hapo.
Ndio, ndio, hapo,
Unatazama kwa Facebook
ndio,
lakini tunapozungumza hivi tunamsaidia yule anayetusikiliza tu kwa njia ya redio ili aweze kujua kile ambacho kinaendelea sasa katika jumba la matamko.
ndio,
Ila kwa kifupi, tayari mwili wa mpendwa wetu Nick Davy umekwisha kufika katika nyumba ya matamko wakati huu hapa, na muda sio mrefu sasa ibada itakwenda kuanza, na hapo tutawaunganisha.
ndio.
Mwisho kwa ndugu yetu Nick Davy. Nafikiri kwenye kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook kule na YouTube ya GeorDavie TV live kabisa, unaweza kutazama moja kwa moja kile ambacho kinaendelea.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Tayari unaondolewa hapo na kuongozwa kupelekwa mbele pale ambapo sehemu imeandaliwa pembeni mbele tu karibu na madhabahu.
Mm.
Kawaida hapa ndipo mwili huu unapopelekwa.
Mhm.
Simanzi zimetawala kwa watu waliopo hapa.
Ndio. Mm.
Ukiangalia nyuso za watu nyingi zinatoa machozi kwa sababu hiki kitu kinaumiza, kinaumiza kwa kweli.
Mm. Ndio. Mm. Ni kitu kigumu. Mm.
Hatukutarajia, lakini tunasema mapenzi ya Mungu na Mungu ni mwema nyakati zote.
Mm. Yeah. Kabisa.
Hivi ndivyo ambavyo unapelekwa pale mbele, nafikiri utakuwa unaona pia live kupitia GeorDavie TV, Facebook, lakini pia YouTube, sio?
Ndio, ndio.
Da, vitu zinaumiza kwa kweli.
Mm. Ni jambo gumu.
Taratibu kabisa unapelekwa kwenye sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, lakini pia kule mbele namuona mzee wa hekima, yeah, namuona Kenny Davy na yeye akiwa ameshika msalaba ambao pale umeandika jina la ndugu yetu Nick Davy, lakini pia umeandika mwaka
Ndio. Kenny Ndio. Ndio.
aliozaliwa, lakini pia na mwaka ambao ametangulia mbele za haki, mwaka huu 2023.
Mm. Ndio. Na tatu, ndio.
Yeah. Hivyo ndivyo ambao kinachoendelea ndani ya nyumba matamko.
Mm.
Ndio watu wote na sura za simanzi. Nafikiri Beatrice, ungekuwepo hapa ungeona nyuso za watu.
Mm. Ndio.
I say inaumiza, inasikitisha, lakini tunaendelea kusema Mungu ni mwema na tunajua ana mpango na sisi.
Mm. Mm.
Yeah, ni kweli.
Mm. Ndio, namwona mchungaji kiongozi pale, Mama Anna Devi. Nguvu hana kwa kweli.
Ni kweli na watu wengi tu baada ya kumwona Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Mm. Mm. Mm.
GeorDavie pamoja na mchungaji kiongozi Mama Anna Devi, wengi waliangua kilio kwa sababu unajua wao ndio walengwa zaidi, wao ni wazazi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio, hakika wazazi ndio.
Sisi tunajua ni wazazi wetu kiroho, lakini pia wale ni wazazi, ni mtoto wao yes, yani
Mm. Wa halisi, biological, yes.
inaumiza zaidi, inaumiza sana sana sana.
Sana sana.
Na tayari mwili umeshawekwa pale mbele, wameweka vizuri kabisa, wakiwa wamesogea nyuma kidogo kwa ajili ya kutoa heshima pale kabla ya kusogea nyuma kidogo.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ah.
Bado watu wanaendelea kuimba tenzi wakiwa wamesimama,
Mm. Mm. Ndio.
pia kuonesha ishara ya kuheshimu mpendwa wetu Nick Davy ama Nisher, jina ambalo limekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hiko ndicho ambacho kinaendelea. Namuona pia Monica pale akisogea pembeni, wakiweka yale maua vizuri ama mashada yanaitwa hivyo, weka vizuri pale, ikiwa ndio unajua yale yanawekwa kulingana na jinsi ilivyo.
Mm. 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 Ndio.
Kwa mfano unaweza kuweka kwa jiko ni kama kaka Kuonesha alikuwa kakaangu ama alikuwa mtoto wangu, ndo jinsi yale ambayo anawekwa hivyo.
Ndio,
Na msalaba pia
Ndio.
Wanauweka. Hicho ndicho ambacho kinaendelea ndani ya nyumba ya matamko kwa muda huu.
Sawa sawa, nami nikiwa ninafuatilia hapa basi naona yale ambayo yanaendeleza hapa moja kwa moja. Kiukweli ni jambo ambalo ni hali ngumu, jambo zito, jambo gumu, na tukiwa tunaendelea kuwaona pale bado vijana wametulia pale, na picha zikiwa zinaendelea kuchukuliwa kwa ajili ya kumbukumbu hizi.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah.
Ndio.
Na naona nyuso nyingi za watu ni kama bado hawaamini hicho ambacho tumekiona mbele ya macho yetu.
Tokea, ndio,
Unajua kusikia taarifa tumezisikia kuanzia siku hiyo ya Jumanne, lakini ndo tumeona hapa mwili wake umeletwa.
Jumanne, ndio.
Kuna watu bado hawaamini kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Beatrice, huku nyuma kidogo nikiwa naangalia baadhi ya watu,
Ehe,
naweza kusema huzuni na vilio vinatawala hapa kwa sababu kitu hiki, tukio kama hili linaumiza sana.
tanda. Ndio. Mhm.
Bado wakiwa wanaimba tenzi za rohoni, nafikiri pale wanapanga vizuri, mwisho tutaweza kujua kile ambacho kinaendelea live kutokea nyumba ya matamko.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, Mama Ninakupata vyema kabisa na tunashukuru kwa sababu ambao wanafuatilia tu kwa njia ya redio.
Yeah.
Tunapoendelea kuzungumza hivi, tunawasaidia kujua kile ambacho kinaendelea hapa moja kwa moja katika ibada hii hapa ya kuaga mwili wa mpendwa wetu Nick Baby, ambapo leo ndo tunamsindikiza kwenye safari yake ya milele.
Yeah.
Hatutamuona tena ndugu yetu, na tuko pamoja hapa moja kwa moja kuendelea kuwajuza wasikilizaji wetu yale ambayo yanaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.